Refresh.
So tulipata nafasi ya kupiga story na BALAA MC ambaye aliongelea kuhusiana na yale yanayoendelea mtandaoni kwa yeye na msanii mwenzie wa Singeli Meja Kunta wana bifu tena zito. So tufafanulie kidogo BALAA MC.
Hapana, sio kweli, mimi nakataa. Mimi na Meja Kunta hatuna ugomvi. Isipokuwa unajua sisi wasanii wa Singeli sometime unajua mtu akifeli kuelekezana ni kawaida. Kwa sababu unajua watu wamechukulia kwamba mimi na Meja Kunta tuna ugomvi kwa nini? Baada ya kumuelekeza kwamba apunguze kitu fulani na afanye kitu fulani, ule ni ushauri ambao nilimpa, au sio? Kwamba sio kwamba nilimwambia labda yeye anafanya kiki za kwamba hapana, kwamba punguza kitu fulani, fanya kitu fulani, kwa sababu kuna watu hapo chini wanatuangalia sisi. Kwa hiyo tukawa tuna base katika upande fulani na watu tutawapa akili hiyo hiyo chini, lakini sisi tulikuwa tuna base katika akili ya muziki. Basi unajua hata madogo akiwa anakuja juu anakuwa anakuja kwa hasira, anajua da, mimi nataka nifanye vitu kama anavyofanya BALAA MC, mimi nataka nifanye vitu kama anavyofanya msanii fulani, unajua. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo mimi na yule bwana hatuna beef lolote, na kwa sababu kila mtu anafanya muziki wake, kila mtu ana maisha yake. Ya, ipo hivyo, na mimi sina beef na msanii yoyote hata ukiachana na yeye. Ya.
Haya maneno yamezushwa tu na watu.
Maneno si hapo, mashabiki unajua ndo. Yaani mashabiki ni kama ndo wagawaji tuzo unajua. Ya, mashabiki sometime wakiona mtu fulani anafanya vizuri lazima wakwambie wewe bwana yule mtu fulani anakuja umwangalie. Kwa hiyo zile msanii uko unazifuatiza zile zinakuumiza kichwa. Kwa hiyo ipo hivyo.
Wewe na Dua ushikaji wenu upoje? Sikutegemea kama nitakuona hapo.
Due mimi mshikaji wangu, Due brother wangu, Due mwanangu sana, hivyo ananisupport kazi zangu, tunasapotiana mambo mbalimbali, kwa hivyo tunaheshimiana na ndio maana umeona mpaka leo nimeweza kufika katika jambo lake. Yeah.
Lakini pia Balaa alipata mrembo wa kizungu, alitamba naye kwa muda mchache, nao tunasikia kutoka kwa walimwengu kuwa wameachana kisa Balaa hajui kuongea Kiingereza.
Hamna bwana, sio kweli. Sio kweli. Kiingereza mbona kinatoka? Alafu Kiingereza mbona rahisi tu. Yeah, Kiingereza simple tu. Hamna. Ni kweli nimeachana naye kwa sababu unajua watu walikuwa wanaongea ongea sana bwana. Ana mzungu sasa hivi nini anavimba na nini unajua. Na mwenyewe kaona mimi ushikarudi kwao. Walikuwa wananiambia mimi navimba tena. Unajua?
Wewe unavimba.
Navimba sina mzungu. Sina mzungu. Yeah, kwa hiyo tayari shaachana naye na karudi kwao, yupo kwao.
Mapenzi yamekufa au karudi tu kwao?
Hapana, mapenzi hayajafa. Mapenzi bado yanaendelea kwa sababu tunawasiliana na tunaendeleana kusapotiana kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu mapenzi sio kama vingine tu wanavyojua hao. Mapenzi hata kusaidiana pia ni mapenzi.
Lugha gongana, mnashinda kuwasiliana, mnashinda kuelewana.
Lugha gonga na wakati mtoto anakuja mpaka nyumbani unasema lugha gonga na mtoto kaingia Uswahilini Mbagala. Ah, sana.
Unataka kumuita na muhitaji.
Namuhitaji, sina muita njoo nyumbani.
Kwa Kiingereza.
Nyumbani.
Kwa Kiingereza.
Anaelewa kwa sababu waga tuna lugha zetu za emergency.
Refresh.